Wapendwa mlio katika mji wa Nairobi, mlio katika mji wa Kiambu, mlio katika mji wa Ruaka, mji wa Gachie, mahali popote ulipo, tunakukaribisha katika ibada zetu za ibada ya deliverance ambazo zinafanyika katika mji wa Gachie. Tunafanya ibada zetu za deliverance siku ya Jumatatu kuanzia saa 5:30 mpaka saa 9, na Saturday tunafanya ibada zetu kuanzia saa 5:30 mpaka saa 11 ya jioni. Hapo ni mji wa Gachie, mpendwa mtazamaji. Na mji wa Ruaka tunafanya siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili tunakuwa na mkutano mkubwa kanisani pale, ndio mambo makubwa yanatendeka katika mji wa Ruaka. Pia mji wa Kayole tunawakaribisha wale ambao mnaweza mkatokea maeneo ya Kayole. Tuko katika mji wa Kona. Pale Kayole Kona ndio tunapatikana, na maajabu na ishara na miujiza inatendeka mahali pale siku ya Jumatano na siku ya Sunday. Pia kunayo ukombozi katika hekalu letu la Star of Jesus Christ pale Kayole. Kwa hivyo tunakukaribisha siku ya Jumatano uwe katika mji wa Kayole, na siku ya Jumapili pia nitakuwa mahali pale. Kwa hiyo mpendwa, uje tuweze kufanya maombi pamoja, na watu wengi wataweza kufunguliwa. Walete wagonjwa, walete watu wenye mashida mbalimbali, walete watu ambao wameteseka wakiwa hapa duniani, na Mungu atawasaidia. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, ninakuomba ukaweze kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya Facebook na ya YouTube. YouTube unaandika, una search Prophet Mwonaji Samson. Ukisearch hivyo utatupata kwenye akaunti yetu ya YouTube. Pia kwa Facebook ni hivyo hivyo tu, unaandika Prophet Mwonaji Samson. Ukiandika hivyo utatupata pia kwa Facebook. Kwa hivyo utakapoingia kwenye akaunti ya YouTube, enda pale ukasubscribe, ukacomment, ukalike, na tutaweza kuzungumza mengi pale. Tumeweka mambo mengi pale ya deliverance, tumeweka mambo mengi pale ya uimbaji mzuri. Kwa hivyo ingia pale, fuatilia kwenye akaunti zetu zote uone vile Mungu anavyofanya kazi katika kanisa la Star of Jesus Christ hapa Kenya na kule nje. Wale ambao mnatutazama, tunawaomba pia muendelee kutuombea na muendelee kuingia kwenye mitandao yetu muweze kuona yale mambo ambayo Mungu anayatenda. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki watu wa Gachie. Leo tumemaliza ibada hapa Gachie, na kesho ninaelekea Jumatano ninaelekea mji wa Kayole. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki kwa jina la Yesu nawaombea. Amina.